Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikitrendi ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mtafaruko uliopo kati ya afisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara na mwajiri wake ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez, ambapo tuweza kushuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake aliweza kumshtumu kwamba Barbara anamfuatilia, lakini kwa upande wa Barbara aliweza kufunguka na kusema kwamba afisa habari huyu anakutana na viongozi wa Yanga kisirisiri. Sasa tunaona tukio hili liliweza kuchukua taswira kubwa sana kwa sababu ukiangalia Manara ni mtu mkubwa, Barbara ni mtu mkubwa ndani ya Tanzania, na ukiangalia Simba na Yanga walikuwa wakielekea katika mchezo wa Simba, ambapo mchezo huu ulikuwa ni fainali ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo tuliweza kumshuhudia Hans Poppe, moja ya viongozi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club anahusika na mambo ya usajili. Basi aliweza kutoa maneno mazito kwa Manara. Kwa nini Manara ameweza kuchafua hali ya hewa ingalikuwa anajua kwamba Simba wanaelekea katika mchezo mgumu wa fainali dhidi ya Yanga Sports Club? Lakini siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba kiliweza kupata ushindi mbele ya Yanga mahasimu wao katika fainali ya kombe la FA, goli la mchezaji Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande mwingine Manara ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisubiriwa kuona ni nini atakisema siku hii ya leo ya Jumatatu, kwa sababu ukiangalia Manara aliweza kutoa ahadi nzito ya kumlipua CEO anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Siku ya leo Jumatatu alisema kwamba angeweza kuitisha press conference na kuongelea mambo yanayoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba kati yake na Barbara Gonzalez. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kuposti ujumbe mzito, na ujumbe huu ukimlenga Barbara Gonzalez bila kusahau wana Simba wote. Na Manara kwa upande wake ameweza kufunika kombe mwanaharamu apite. Unapoambiwa Manara ameweza kusema hivi: kuanzia siku ya Jumatano ya wiki hii hadi leo ndio siku nilizoongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu pengine kuliko siku zote za maisha yangu, lakini WhatsApp na DM ndio ilikuwa balaa hapo, usiniulize, SMS na email. Yes, kila mmoja akiniambia lake, kiukweli nimewasikia, na kama binadamu acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba Headquarter Farouk Bagoza TNS, mbunge na mwanachama wa Simba wetu maarufu Mheshimiwa January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, ambao tumefanya conference call nyingi na wote wengine nimewaelewa. Sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba, timu ya maisha yangu. Manara akaendelea kusema hivi: kapteni wangu John Bocco, always naamini katika wewe. Linapokuja naoza wa mfano tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini na saa zako na kwa heshima ya jana ninakataje kwa mfano kukusikiliza. Washabiki wote wa Simba na waandishi mliokuwa na hami ya press conference yangu, I'm sorry, acheni ibilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine ila walioumia kwa ajili ya Simba again, poleni na samani. Kwa wote akina Sie niwaambie, ndoo ya maji haijazwi kwa upepo. Afwan ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara, amekubali yaishe, na kwa upande mwingine kwa sasa anaangalia maslahi ya Simba Sports Club, hataongea chochote na anafunika kombe mwanaharamu apite. Kwa kweli ameweza kumsikiliza John Bocco, ameweza kumsikiliza makamu wa Simba basi Try Again, bila kusahau Salim Try Again, bila kumsahau mwanachama na mbunge maarufu wa Simba January Makamba, bila kumsahau mwenyekiti wa Simba Headquarters Farouk Bagoza, kwa kile ambacho Manara aliahidi kwamba angeweka press siku ya leo, basi hatofanya hivyo. Na kwa upande mwingine amefunika kombe mwanaharamu apite. Bado hatujasikia kauli kutoka kwa Barbara Gonzalez, tumesikia ya kwanza ya Manara. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia Manara baada ya kuongea ujumbe huo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.